Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy pamoja na mwanamke wake Posh Queen. Harmonize Konde Boy pamoja na mwanamke wake Posh Queen. Hapa bwana, kuna video ambayo imeweza kupostiwa ya Harmonize akiwa na Posh. Alafu Harmonize bwana anaonekana anapiga kofi kalio la Posh Queen na nini kimwamba zaidi, au sio? Walikuwa hapa wako airport wanaenda sehemu. Sasa hapo yakaja akasema kwamba jamani, sasa mbona akampiga hivyo jamani, kazi ipo. Yakaja akasema sema babangu Rajabu yuko romantic sana. Yakaja akasema na anajua kupenda sana, kwa sababu kwamba sana tu jirani anashawishi. Yakaja sasa pia kwamba kumdhalilisha tu anatembea kudhalilishwa tu unatembea unashikwa makalio na umenyamaza. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba acheni wivu, mnatamani na nyie muwe mnashikwa hivyo. Kwa sababu kwamba mimi tungeachana, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba kama huna kalio usiongee kitu. Kwa sababu kwamba limbukeni, sijui ndo hajazoea hayo maisha. Kwa sababu kwamba nyie ndo mnajifanya hamtendi dhambi, wakati gizani ni fulu fusika. Acha watu wale maisha live. Na mwanamke, mi mwanamke wangu namshika popote time yoyote ile. Yakaja akasema pia kwamba mwenyewe anachekelea tu, kwa sababu kwamba muhimu ukubaliane na hali, si umelenga maokoto. Kwa sababu kwamba true kabisa ni wanakijiji uliopitiliza. Huyo fupi na akili zake ni fupi. Yakaja akasema kwamba unatembea unapigwa pigwa makalio hata kama ni kupenda pesa jamani, hapana. Kwa sababu kwamba sio wivu huo, ni ukosefu wa adabu, hakuna cha kupendwa hapo wala nini, ni ushenzi tu. Kwani chumbani humalizi kumshikashika hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba wivu tu, makalio yanapigwa makofi. Kwa sababu kwamba tofautisha dhambi na kudhalilishwa, huo ni udhalilishaji kwa mwanamke. Anasema kwamba kujua mwanamke mwenyewe anatakiwa ajue thamani yake na mwili wake pia, thamani ya mwili wake pia, uweze ruhusu hicho kitu. Yakasema kwamba udhalilishaji unaojua wewe du, yani watu wapo kwenye harakati zao za maisha, wewe ukae hapo eti unaongelea udhalilishaji. Kwa sababu kwamba ukiwa mwanaume kama huyu lazima uwe na kwamba ukiwa na mwanaume kama huyu lazima uwe na chupi nyeupe za kutosha na ziwe safi, si kwa kupigwa pigwa huko. Kama una chupi yako nyeusi unakuta inakutia aibu kwa misifa yake. Yakaja sasa kwamba sahihi kabisa, mtu wa maana kabisa wewe, unayajua mambo. Kwa sababu kwamba rafu mbona ana ulimbukeni kwa jina lake alilonalo, sidhani kama anapaswa afanye hivyo. Kwa sababu kwamba nyashi ndo kila kitu, na unaweza kuwa na nyeupe alafu nani alafu haya bwana. Huyu akaja akasema vitu apendavyo Harmonize, yani mikono nyuma ya makalio ndio raha yake. Yakaja akasema acheni bwana, kwamba acha bwana, umejuaje yote hayo? Yakaja akasema huo ni udhalilishaji 100%, haifai hata kidogo. Yakaja akasema acha ushamba wewe, kwa sababu kwamba umeona facial expression ya huyo unayesema amedhalilishwa. Kwa sababu kwamba wewe tembea kaka, ulimwengu ndio kwamba tembea kaka ulimwenguni ndio utafahamu haya ndio malavu original. Wewe mtoto awe na mzigo ukifuatana naye usiukamate, ukakamatiwa, utakamatiwa mzee. Anasema acha ushamba huo, kwa sababu kwamba kama mwanamke mwenyewe haoni hata anadhalilishwa, sisi yawe ni macho tu. Yakaja akasema kwamba akakwambia anataka kumuoa, hebu nyie acheni ushamba bwana kwenye pesa za watu. Yakaja akasema kwamba ila hili penzi bwana limepoa, kwa sababu kwamba haswa yani halina mashamsham. Yakaja akasema pia kwamba Poshi mpole, yani angelikuwa Kajala hapo angelipa. Yakaja akasema pia kwamba ila hata mimi sielewi, wanazidiwa na Paula na Mario. Kwa sababu kwamba shida nini sasa jamani, acheni wivu. Yakasema kwamba yani unauambia ulimwengu it's my toy, I play with it as much as I wish. Can you? Sasa kwamba vitu ambavyo ni vya kijinga kabisa, no respect, kwani ndani hushikagi, huchezei unavyotaka, we mwenda wazimu.
Anasema ni nini tena huku nje au kozi ni ligi ndogo, mjinga kweli Makonde wewe. Yakaja akasema pia kwamba wanawake tutafuteni pesa jamani, kwa sababu kwamba mwanamke wenzetu yupo kazini, hapo hela inaingia kama kawaida. Sema utafute hela wewe, kwa sababu kwamba sijawahi pata manzi mwenye nyasha isee, alafu awe white. Sasa ndio kitu inanichelewesha kuwa kwenye mahusiano mpaka kesho. Yaani sijui ni gundu au la. Yakaja akasema njoo kwangu, njoo tuyajenge. Na watu wako faster. Ambia njoo tuyajenge. Zinataka mwanamke mwenye nyashi alafu awe white, njoo tuyajenge. Da, hatari kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyo akaja akasema kwamba pesa unayo lakini akaja akasema pia kwamba piga mimba sasa dele kuzurura tu. Kwa sababu kwamba si mpaka wambebee mimba wanampeperusa tu Makonde. Huyo akaja akasema pia kwamba bwana mwanaume anaheshimu alipotoka pia. Kuna vitu ni uzalishaji kwa kweli. Anasema kwamba unaharibu sana, it's like akatukana. Anasema so sad kiukweli. Hata yeye mwenyewe ana feeling lakini lakini atafanya nini na hana maelekezo. Yeah, okay. Yakaja akasema kwamba nyashi kama nyashi imefungasha double cabin. Yeah, yakaja akasema pia kwamba mshamba tu huyo kafyonza. Kwa sababu kwamba huna pisikali kama hiyo, wewe zoazoa UTI huko mtaani kwako, acha nongwa. Kwa sababu kwamba si mshamba tu, ni bonge la mshamba. Kwa sababu kwamba inategemeana na wewe ulivyo, ila pisi kama hizo zipo kibao tu huku kitaa, na tunaishi nazo kisela.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.